Kwa jina naitwa Biti Mparo au Hamida Haruna. Ni mzaliwa wa Gungu, mkazi wa eneo la Kibirizi, ni mfanyabiashara wa matunda, viungo na kadhalika mkoani Kigoma. Uvumilivu wa ndoa kwa wanawake wa Kigoma, kwanza ni wanawake ambao wanajitambua katika dini zote mbili, kwa Wakristo na Waislamu. Waislamu wanajua mme mmoja lazima awe wake hadi wanne. Kwa hiyo hata mwanaume anapokuwa ameamsha popo ya kusema aongeze mke, mwanamke anajua kabisa dini yetu inaruhusu mwanaume aoe wake wanne. Mwanaume aoe wake wanne. Pia kuna changamoto za ugumu wa maisha. Mwanamke anajitahidi na yeye kupambana kulingana na hali halisi, kwa sababu anajua jembe haliwezi kufanya kazi peke yake bila mpini. Umenielewa kaka? Aha. Ndio tendo lile linakuja ni uvumilivu, kwa sababu unasema nitaachana na huyu kwa sababu haniemelei. Utaenda kwa huyu utakutana anapigana halali ndani. Kwa hiyo unasema ngoja nimvumilie huyu kwa sababu haniemelei, lakini analala ndani na hanipigi. Bora nimvumilie kwa hili. Yawezekana nikaachana na huyu nikaenda nikapambana na mtu ambaye ni tofauti zaidi ya huyu. Vitu ambavyo vinavyovumilika, yani kiwastani kuna vitu kama vitatu. Moja, kwanza wanapenda heshima ya kuwa kwa mme. Mbili, wanajitambua. Tatu, wanapenda stara. Wanapenda stara sana. Hapana, hao ni malimbukeni kaka. Maisha ni maisha tu. Kinachotakiwa ni upendo tu basi. Anaweza kuwa na mme tajiri lakini hana mapenzi na wewe. Na ukawa na mme maskini akawa na mapenzi na wewe. Wengi kwa asilimia 75. Kwa sababu wamegundua wanaume wenye pesa wana asili ya manyanyaso asilimia 75. Wanaume wenye vipato vya hali ya chini wana asilimia ya mapenzi. Kwa hiyo watu wake wengi wamebezi kupenda wanaume ambao wenye kipato cha saizi ya kati. Inategemea sasa, mme anaweza akakupa chance ya kujishughulisha, aidha akakunyima chance ya kujishughulisha, lakini akawa na mapenzi na wewe. Nimekuambia mwanaume akiwa na kipato cha juu anadharau sana wanawake, kwa sababu anajua pesa yake inamshawishi kufanya kila aina anachokitaka. Lakini akiwa na kipato cha saizi ya kati anakuwa na mapenzi na mke wake, aidha wake zake. Anaweza kuwa na mke zaidi ya mmoja, lakini wote ana mapenzi nao. Tunawashauri waje waoe kwetu, kwa sababu ni wanawake wenye maadili yanayotakiwa katika kitaifa. Wanajua hali ngumu, wanajua hali nzuri na hali ya saizi ya kati. Kwa hiyo tunawashawishi wenye kutaka kuoa wote wateremke Kigoma tu. Tuna watoto wazuri, wanajitambua, wanajipenda, wana heshima.
Na sifa nyingine ya wanawake wa Kigoma ni
Wana adabu, ukarimu, mapenzi ya ndugu jamaa na marafiki, sio wachoyo ya chakula na wala hawana roho mbaya. Ndio uvumilivu huo. Nasema tunawapenda wanaume wote waje waoe Kigoma ili wanawake, sababu Kigoma tuna wanawake wengi sababu wanazaa. Kwa hiyo watoto wa kike ni wengi. Kwa hiyo tunawakaribisha wanaume wa mikoa yote waje waoe kwetu Kigoma.